Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole umefikia mbali zaidi na bila matarajio ya watu wengi. Hatukufikiria kama ugomvi huu ungefika mbali zaidi. Yote hayo ni kwa sababu tu Juma Lokole aliuliza swali kuhusiana na ndoa ya Zuchu kwa kaka mkubwa wa msanii Diamond Platnumz Ricardo Momo kupitia kipindi cha Mashamsham. Sasa baada ya Juma Lokole kumaliza kipindi, msanii Zuchu alionekana kukasirishwa na maswali ya Juma Lokole kwa Ricardo Momo, lakini pia Ricardo Momo aliongea na akawa upande wa ndugu yake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Mwenyewe alikuwa akimtetea msanii Diamond, labda huenda ana mipango yake, lakini pia ana sababu zake za kutokutaka kuoa. Sasa Zuchu alionekana kukasirishwa sana na kuamua kutuma vijembe vyake na kumwelekea moja kwa moja Juma Lokole, lakini pia alituma matusi mazito sana kuelekea media nzima ya Wasafi kuwa anadai katika kipindi cha Mashamsham wanakuwa hawana content za kuongelea mpaka wamuongelee yeye. Yani hicho ni kitu ambacho kilimkasirisha sana kwa ufupi Zuchu mpaka kupelekea kuamua kutoa nyongo yake na kuwasema vikali sana Juma Lokole. Kupitia channel hii ya Bongo Choice nilikuletea habari hiyo waziwazi, ikiwa inaonyesha Zuchu ujumbe mrefu ambao aliuandika kuhusiana na Juma Lokole baada tu ya kumuuliza Ricardo Momo kaka wa Diamond kuhusiana na ndoa nzima ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zuchu kumtupia maneno mengi sana Juma Lokole, Juma alikuja siku ya jana kupitia kipindi cha Mashamsham na akaongea waziwazi na kudai kuwa Zuchu swala lake la ndoa alileta katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa nini hataki liongelewe na huku yeye mwenyewe alileta kwenye mitandao ya kijamii? Lakini Juma Lokole kitu kingine ambacho alikiongelea ni kwamba kazi yake ya kipindi cha Mashamsham ni cha umbea, na umbea wenyewe ambao atauongelea katika kazi yake basi ni umbea wa wasanii. Hawezi kuleta pale umbea wa familia yake ndiyo akauongelea. Hivyo basi Zuchu kama alikuwa hataki kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, asingeleta swala lake la ndoa na kujinadi kuwa msanii Diamond Platnumz atamuoa hivi karibuni. Sasa baada ya Juma Lokole kumaliza kipindi cha Mashamsham, aliamua kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwaaga mashabiki zake wote ambao wanamfuatilia katika kipindi cha Mashamsham kuwa siku ya leo itakuwa ni kipindi chake cha mwisho. Ujumbe huo Juma Lokole aliandika: wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa ambao ni leo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuwaaga vipenzi vyangu. Inshallah kesho tukutane saa 5 mpaka saa 8 za mchana. Huo ni ujumbe ambao Juma Lokole aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha wazi anataka kuondoka katika media nzima ya Wasafi. Lakini pia ikumbuke wazi mtu pekee ambaye anakiwezea vizuri kipindi cha Mashamsham basi tunaweza kusema ni Juma Lokole, kwani amekuwa ni mtangazaji ambaye anakiweza sana kipindi cha Mashamsham kwa kiasi kikubwa sana. Kipindi cha Mashamsham kinahitaji mtu aliyechangamka kama Juma Lokole, lakini pia mtu ambaye anafuatilia umbea mara kwa mara. Yaani ni kipindi ambacho bila umbea basi hakiwezi kwenda. Sasa itakuwaje Juma Lokole atakapoondoka katika kipindi hichi cha Mashamsham? Sasa ameaga mashabiki zake na kudai kuwa Siku ya Ijumaa ndo siku ya kipindi chake cha mwisho, hataki kugombana tena na wake wa mabosi zake. Sasa baada ya ujumbe huo, comment zimekuwa ni nyingi sana. Mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham wamedai ni nani ambaye ataziba pengo la Juma Lokole, huku Juma Lokole alikuwa akifanya vizuri sana katika kipindi hicho cha Mashamsham, lakini tunaweza kuona kwa karibu kuwa Juma Lokole ameamua kujitoa katika media ya Wasafi. Yote hiyo ni kwa sababu tu ya Zuchu. Lakini kitu ambacho kitamkosti sana CEO msanii Diamond Platnumz ni Juma Lokole kuondoka katika kipindi cha Mashamsham, kwani watu wengi sana wanakifuatilia hicho kipindi. Yote hiyo ni kwa sababu Juma amekuwa akichangamsha sana kipindi hicho cha Mashamsham, lakini pia umbea ambao amekuwa akiuongea Juma Lokole ni umbea wa ukweli, na ndiyo maana Zuchu alikasirika sana baada ya siku ya jana Juma Lokole kumuuliza Ricardo Momo kuhusiana lini msanii Diamond Platnumz atamuoa Zuchu. Wewe kama kaka mkubwa umemshauri vipi mdogo wako msanii Diamond Platnumz? Ukiangalia sio swali baya ambayo Juma alimuuliza Ricardo Momo, lakini Zuchu yeye kiufupi hakuhitaji kuongelewa katika kipindi hicho cha Mashamsham. Na ukiangalia ujumbe wa Zuchu ulikuwa ukiongelea media nzima ya Wasafi ni kama vile hawana content za kuongelea, mpaka yeye aongelewe ndipo wapate content. Sasa baada ya Zuchu na Juma Lokole kupitia mambo mengi sana na mitandao imechafuka kwa ugomvi wao, lakini pia imepelekea mambo mengi sana kutokea kama hivi Juma Lokole anaaga kipindi cha Mashamsham na kuamua kuondoka katika media nzima ya Wasafi. Imewahuzunisha sana mashabiki wengi ambao wanafuatilia kipindi cha Mashamsham, kwani Juma amekuwa akisababisha kipindi cha Mashamsham kinoge na kiwe kipindi kizuri sana. Lakini kumbuko wazi, Juma Lokole ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa tumekuwa tukimuona akiwa karibu na Mama Dangote na Esma Platnumz, dada wa Diamond. Basi wakiwa wanaelekea mahali au wakiwa wanataka safari fulani, Juma Lokole anakuwa nyuma yao. Ni kama vile Juma sio mtangazaji tu wa Wasafi FM, lakini ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema ni mwanafamilia kiufupi. Sasa ugomvi wa Zuchu umepelekea mambo mengi sana mpaka Juma anaamua kuondoka katika media ya Wasafi. Basi itamkosti Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, na amemsababishia msanii Diamond atapata hasara nyingine ya kuanza kutafuta mtangazaji mwingine wa kuja kuziba pengo la Juma Lokole, na sidhani kama itachukua muda mfupi kwa wasikilizaji kumwelewa huyo mtangazaji mpya kama ambavyo Juma alikuwa akikifanya vizuri kipindi cha Mashamsham mpaka kupelekea mashabiki kuendelea kufuatilia Wasafi FM kwa ujumla. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Juma Lokole kuamua kutema nyongo yake na kuamua kuondoka katika media nzima ya Wasafi bila kutaka ugomvi na mtu yeyote? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.